Kansela wa zamani wa Ujerumani Angela Merkel anasema kwamba mataifa mengi hayakuwa tayari kwa mazungumzo ya kidiplomasia katika mzozo wa Ukraine. Na hii ni kwa mujibu wake yeye mwenyewe wakati akifanya baadhi ya mahojiano, na anasema kabla ya mzozo wa Ukraine kuongezeka Februari mwaka 2022, nchi nyingi hazikuvutiwa na suluhisho la kidiplomasia la mgogoro huo. Wakati diplomasia bado ni jambo la lazima, kansela wa zamani wa Ujerumani Angela Merkel anasema, nilitumia kila kitu nilichonacho kuzuia hali hii. Ukweli kwamba sikuweza kufanya hivyo hauthibitishi kuwa nimekosea kujaribu. Merkel anasema katika mahojiano na gazeti la kila siku la Ujerumani linalochapishwa siku ya Jumamosi. Merkel ambaye aliondoka madarakani mwaka 2021 alitetea majaribio yake ya kusuluhisha mgogoro wa Ukraine kwa makubaliano ya Minsk ya mwaka 2014. Anasema kwamba diplomasia bado ni jambo la lazima. Kwa masikitiko yangu makubwa, kulikuwa na viongozi wachache ambao hawakupendezwa nayo, kansela huyo wa zamani wa Ujerumani anazidi kueleza. Wakati akiwa kansela nchini Ujerumani, anasema ni Ufaransa na Ujerumani pekee zilizosimama kusuluhisha mzozo wa Ukraine katika Baraza la Usalama la Ulaya. Na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky alimwambia kuwa makubaliano ya Minsk hayatekelezeki. Merkel aliongeza, ilikuwa muhimu kwangu na kila mara nilijaribu kufanikisha hili kwamba hatukupunguza mawazo yetu sana. Alisema kwa mfano, ikiwa mtu anafikiri kwamba mazungumzo ya lazima yafunguliwe tena mapema au baadaye, haipaswi kunyamazishwa mara moja, Merkel aliongeza. Mwezi Februari, Zelensky alikiri kwamba aliwaambia Merkel na rais wa Ufaransa Emmanuel Macron kwamba makubaliano ya Minsk hayatekelezeki na kwamba hakuwa na nia ya kuyatekeleza. Merkel alisema kuwa mikataba ya Minsk ilikuwa ni jaribio la kuipa Ukraine muda wa kupata nguvu kabla ya makabiliano kamili ya kijeshi dhidi ya Urusi. Hata hivyo, wakati huu ambao baadhi ya nchi zinatamani mzozo huo utatuliwe haraka, baadhi ya viongozi wa ulimwengu wanaeleza kwamba ni wakati sahihi wa kutafuta amani huko Ukraine. Moja kati yao ni Papa Francis wa Kanisa Katoliki. Yeye anasema kuwa Vatican inashiriki katika majaribio ya kupata amani ya nchi ya Ukraine. Baada ya ziara yake nchini Hungary, kiongozi huyo wa Kanisa Katoliki aliwaambia waandishi wa habari kuhusu hayo akiwa ndani ya ndege kuelekea Italy. Papa alisema ni vigumu kujadili hali katika Ukraine na waziri mkuu wa Hungary Viktor Orban. Unaweza kufikiria kwamba wakati wa mikutano hii hatukuongelea kuhusu tu mambo madogo ya kawaida, tulijadili mambo mengi na tulijadili mambo yote, alisema Papa. Kila mtu ana nia katika njia ya amani. Kazi inaendelea, lakini bado haijawekwa wazi kwa umma. Nitawafahamisha wakati itakapokuwa wazi kutangazwa kwa umma. Jumanne, Papa Francis alikutana na waziri mkuu wa Ukraine Denis Shmyhal mjini Vatican. Kulingana na waziri mkuu huyo wa serikali ya Ukraine, walijadili fomula ya amani ya Rais Volodymyr Zelensky ambayo miongoni mwa mambo mengine inahusisha ukombozi wa maeneo yote yaliyotwaliwa na Urusi, adhabu ya wahali wa kivita na fidia kwa uharibifu uliosababishwa na nchi ya Urusi. Shmyhal pia alisema kuwa alimwalika Papa aizuru Kiev, lakini Jumamosi ya wikendi hii Papa alikutana na wakimbizi katika mji mkuu wa Hungary Budapest, ambao wengi wao walikuwa ni wa Ukraine. Lakini siku ya Ijumaa pia alitoa wito wa kubuniwa kwa ujenzi wa juhudi za amani nchini Ukraine, lakini hakuelezea hasa nini alichokimaanisha. Papa huyo amesisitiza mara kwa mara kuhusu amani nchini Ukraine na kuita nchi hiyo nchi ya mashahidi. Hata hivyo, baadhi ya wanadiplomasia wanamkosoa kwa kutowahi hata mara moja kuilaani moja kwa moja Urusi kwa uvamizi, mauaji ya maelfu ya watu na kuangamiza nchi jirani ya Ukraine. Mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, hayo ndio tuliokuwa nayo wakati huu, na kubwa ni kile alichokizungumza kansela wa zamani wa Ujerumani Bi Angela Merkel kwamba alifanya juhudi zote za kutaka kumaliza vita ama vita hivyo visitokee huko nchini Ukraine, lakini baadhi ya mataifa magharibi yalikuwa yakikataa, na ndio maana mzozo huo ukawa mkubwa zaidi mpaka leo hii ulipotimiza mwaka mmoja na miezi kadhaa. Mimi ni Adamu Hussein, usisahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii upate taarifa hizi kwa mapana zaidi kupitia hapa hapa The Hill TV Tanzania. Endelea kuwa nasi wakati wote, tutakuwa tukikujuza mengi yanayojiri katika ulimwengu.